Utofauti kati ya jina la biashara na kampuni, zote ni miundo ya kuweza kufanya biashara, zote ziko sawa, kwa maana zote zinakusaidia kutambulika na taasisi za kifedha, zote zinakusaidia kwenye kufanya biashara, kutambulika kisheria, kuprotect jina lako, kufanya biashara za kimataifa, kila kitu, kasoro hiki kimoja. Jina la biashara na kampuni vinatofautiana kwenye engo hizi kuu tatu. Engo ya kwanza ni liability. Kitu chochote kikitokea kwenye jina la biashara au kwenye biashara yako, atakayechukuliwa hatua moja kwa moja ni wewe. Lakini kwenye kampuni, liability ama uwajibishwaji inafanyiwa kampuni, kampuni ndio itawajibishwa, na kuna taratibu za kuwajibisha kampuni na kuna taratibu ya kuchukuliwa sheria kampuni ambazo zitafuatwa, sio wewe. Jambo jingine ambalo linatofautisha kati ya kampuni na biashara ni upande wa kodi. Upande wa kodi kwa kampuni unajifanyia mwenyewe makadirio kutokana na hali yako ya msingi unaopitia na hali yako mwenyewe kwenye ulipaji wa kodi, na annual return kwa kampuni unaifanya mara moja kwa mwaka. Kwenye biashara, makadirio ya kodi unaenda kufanyiwa na ofisa wa TRA. Kwa hiyo inabidi sasa uwe na uwezo wa kujielezea vizuri na masuala yanavyoenda na kila kitu. Kama uko vizuri unaweza kujielezea vizuri, safi. Lakini kama unataka kuwa freedom masuala ya kufanyiwa assessment, kampuni ndio inakupa nafasi ya kujifanyia assessment mwenyewe. Unaamua, mimi mwenendo wangu ni huu, nitalipa hiki, nitafanya hiki, nitapunguza hiki ili niongeze hiki kwenye kampuni. Kwenye jina la biashara you must go direct to TRA wakufanyie makadirio yao, na huku hamna kitu kinaitwa annual return kwenye kampuni. Kitu utakachokifanya ni utakuwa unalipa TRA mara nne kwa mwaka, tunaita four quarters za mwaka, na utaratibu wake ni huo wenyewe unalipa hivyo. Baada ya hapo makadirio na kila kitu kitafanyika TRA. Lakini kampuni na jina la biashara, hivyo ndio jinsi ambavyo vinatofautiana kwenye swala la kodi. Swala jingine, uendeshaji. Kwenye kampuni kuna kitu kinaitwa Memorandum and Articles of Association. Hiki mnasainishana kabla mjaanza kufanya biashara au kuendesha kampuni yenu. Ni mwongozo na utaratibu na sheria zenu mlizojiwekea namna gani mtaweza kurun. Hamna mtu anaweza kufanya maamuzi yoyote kwenye biashara yenu bila nyie wote kukaa chini kufikiria tufanyeje na mkapitisha. Akifanya peke yake mtu mmoja hapa anakuwa amefanya mwenyewe, sio kama kampuni. Na kama hakosea atawajibishwa yeye mwenyewe kama yeye, sio kampuni. Huo ndio uzuri wa kampuni. Lakini kwenye jina la biashara hiki kitu hamna, uko peke yako, unafanya maamuzi mwenyewe unavyoweza. Hiyo ndio tofauti kati ya kampuni kwenye engo hizi tatu, lakini vitu vingine vyote vinafanana. Unataka kuishi kwa maisha gani? Usajili kampuni ama usajili jina la biashara? Ukitaka kusajili kwa namna yoyote, comment neno usajili hapo kwenye comment, tutakusaidia kufanya usajili.